Ushawahi kuaibika katika utume? Yaani pengine umetegemea kufanya kitu fulani na watu wamekuamini kwamba Vivian ni ndo bora katika kufanya hiki kitu ambacho tunamtuma akafanye, lakini ukaenda ukaharibu.
Bado sina kwa historia.
Eh.
Japo tu kuna hiyo ambayo tuliimba Muhimbili.
Mm.
Nilitoka nyumbani mzima.
Mm.
Ila mpaka tunafika Muhimbili kidogo nikawa siko sawa kiafya.
Mm.
Kwa hiyo nimefika pale wananiambia kaimbe, mwanzo nilikuwa nakataa. Nikamwambia najisikia vibaya.
Mm.
Yaani kweli nilikuwa najisikia vibaya.
Mm.
Nikamwambia najisikia, wakasema utaweza tu. Kwa hiyo kuna sehemu, kuna kipande nilikuwa natakiwa niimbe mimi nipande juu. Tulikuwa tunaimba wawili, wa kiume na wa kike.
Mm.
Kuna sehemu natakiwa nipande yawe chini.
Mm.
Mimi nilishindwa.
Mm.
Wote tukaimba hapa.
Wakati wa performance au kabla?
Wa performance.
Ah, mmeshindwa wakati mpo field.
Niko yani tuko kwenye performance pale mbele watu wanakutazama.
Eh. Eh.
Na ni wimbo unajulikana kwamba hapa natakiwa mimi niwe juu, huyu wa kiume awe chini.
Eh.
Ila nikashindwa.
Eh. Na wewe ndio ulipaswa kuwa juu.
Nikashindwa kabisa. Nikajikuta nimeimba chini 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 kabisa.
Mm. Ulijisikiaje baada ya kutoka pale?
Ai, jisikia vibaya kwa kweli. Ila sema tu sasa nimechoma.
Ukaona nimechoma sasa.
Nje tunafika unauliza, hivi nimegundua nimeimba kitu fulani.
Mm.
Nikamwambia sijasikia. Nenda kwa mwingine nilisikia. Ai.
Ah, kuna mwingine tunasema sijasikia ili tu akutie moyo kwamba usijisikie vibaya.
Mwingine nilisikia. Mwingine nimesikia.
Eh.
Baadaye mwalimu akaniambia usihofu kwa sababu ulikuwa umeshasema hauko sawa.
Mm.
Ni mambo ya kawaida.
Mm. Ulivunjika moyo?
Nilijisikia vibaya.